Hii ni kwa mara nyingine tena Zari anarusha kijembe kwenda kwa maasimu wake, kwenda kwa maadui zake, kwenda kwa wale wote ambao wanamchukia. Unajua katika hii dunia bana, ukijikuta unapendwa na kila mtu, usijifeel proud kwa hilo, jua kwamba una matatizo tena makubwa sana. Hii dunia ni dunia ya ushindani kweli kweli. Hivyo ukikuta na mahaters wamekuzunguka huku na huku, jua kwamba ni kweli una kitu cha tofauti. Hata Zari pia alishawahi kusema hilo jambo. Maana kwamba ukiona wewe unachukiwa sana, unapigwa vita, basi jua kwamba una kitu cha tofauti ndani yako. Sasa wewe kaa hapo tu useme mimi napendwa na kila mtu, una feel too proud. Ni lazima wawepo wa kukuchukia, na hao ndio ambao wanakutengenezea nafasi nzuri wewe, unafahamu? Yani majaribu na vitu vingine kama hivyo ndo huwa vinakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwani lazima maadui uwe nao tu, hawaepukiki. Sema tu ndo hivyo, tumetofautiana idadi ama viwango. Yani kuna wale ambao wanachukiwa na wengi sana, kuna wengine ni wastani, kuna wengine ni wachache, ni wawili watatu 10 hawazidi, lakini kuna wengine wana msururu wa watu huko ambao wanawachukia. Na the more, yani vile ambavyo unazidi kuchukiwa na watu, jua kwamba una vitu vya ziada vingi sana ambavyo unawafanya hawa watu wakose usingizi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady. Zari mwanadada ambaye ana mahaters wengi, na mahaters wengi ni wabongo. I don't think so kama huko Uganda kuna watu ambao wanamchukia zaidi kama wabongo. Yaani hata sielewi wabongo sisi tuna nini juu ya Zari, na hata yeye mwenyewe pia analitambua hilo, na ndio maana some days huwa anatutusi kabisa na Twitter mende, akili zetu hazina akili, kwa sababu tumekuwa tunavidisi vitu ambavyo kwake anaviona havina vichwa wala miguu. Tumekuwa tukimzungumzia katika vitu ambavyo kwake havina mantiki, yani havina maana. Unaona, kuna wengine wanasemaga ukitaka kunizungumzia mimi basi jua kwamba tunafanana kilevo, lakini tunakaa unanidisi mimi, lakini ukijitazama wewe mwenyewe hata haunifikii mimi, basi mimi nakuacha tu. Yani ni kama nakudharau, kwa sababu naona hata kama nikijibizana na wewe, wewe ndo nitakutafutia kiki, unaelewa eh? Na vitu vingine kama hivi. Sasa Zari leo hii ameshusha nondo tena, yani ameshusha tena msumari tena wa moto kabisa kwa wale mahaters wake, na tunajua kabisa kwamba haters mkubwa kabisa wa Zari ni Mange Kimambi. Sema sijui dada wa taifa huyo kimemkuta nini. Unafahamu siku hizi hamzungumzii kabisa Zari. Yani sielewi amepatwa na nini, sielewi Zari alimpa dozi gani mpaka leo hii Mange hamzungumzi, na ilikuwa haipiti wiki, hayapiti masiku matatu ama siku moja bila ya kuzungumziwa na Mange, na anamzungumzia kwa mabaya kweli kweli, mara one ana feki, ana fosi, ana nini mengi sana. Lakini tangu Zari aweze kuingia kwenye mahusiano na Shekimo, wengi sana walitamani kusikia Mange anayazungumzia haya mahusiano kama ambavyo amekuwa akiyazungumzia mahusiano yake mengine ya Zari, lakini mpaka leo hii hajazungumza chochote kile. Nakumbuka issue ambayo ilitrendi kati ya Zari na Mange ni kipindi kile ambacho Zari alikuwa anamjibu sana Mange kumwambia kwamba unanizungumzia kwa sababu mimi ndo nakupa chakula, jina langu ndo linakupa wewe riziki. Ukisema jina langu kwa siku mara tatu, wewe tayari una income nyingi sana. Yani tuseme unapata pesa nyingi kupitia app yako. Kwa end of the day ni lazima uniseme ili uweze kula. Kwa mimi ndo nakulisha. Kuanzia kipindi kile mpaka leo hii Mange amekuwa mpole kweli kweli. Ila kuna wabongo wengine ambao bado wanaendelea kumdisi huyu Zari, na leo hii amewatupia dongo hili hapa. Anakuambia kwamba wengi wanaomchukia ni wale marafiki ambao yeye anawazidi. Hiki ni kitu cha kweli kabisa. Yani anakuambia kabisa, yani wale wote wanaomchukia, wale mahaters wake, wale ambao ni maadui zake, ni wale marafiki ambao yeye anawazidi. Wanaokuchukia wengi ni marafiki, unajua. Hawezi akakuchukia mtu from nowhere, hakujui afanye nini. Wapo wengine ambao wanakuchukia bila sababu ya msingi, lakini kuna wale marafiki ambao unafikiri ni marafiki, kumbe ni wanaunafiki ndani yake. Na wanakuchukia kwa kipi? Kwa sababu umewazidi. Kwa wivu plus chuki, yani ule wivu ndo huwa unatengeneza ile chuki ambayo ukikutana naye hivi jamani, kama ni mtu mzuri lakini ndani huko ni mbwa mwitu kabisa. Mkikutana na kuchekea ni kama rafiki, lakini ukimpa tu kisogo anakung'onga na anza kukudisi vibaya kwa sababu umemzidi. Kwa Zari analielewa hilo, na leo amekuja kuandika hiki kitu, anakuambia kwamba wengi ambao wanamchukia, wengi ambao hawampendi, wengi ambao ni maadui zake ni wale marafiki ambao amewazidi. Yes, ni wale marafiki ambao amewazidi, yani sio level yake. Mtu Hawezi kukuchukia bila kuwa na kitu cha ziada ambacho atakuchukia kwa. Hivi kweli muwe level moja alafu mtu akunafikia ama akusnichie, yaani hapo ni kwamba mtakuwa marafiki nyie, lakini jaribu tu kumpiku kidogo. Jaribu kununua kibaiskeli, jaribu kununua kipikipiki ama kibajaji, uone namna ambavyo urafiki utakata hapo. Yaani tumekuwa na vijitabia tabia fulani hivi wa Bongo, na bila shaka hiki ni kijembe kwenda kwetu sisi wa Bongo, sababu tumekuwa tunanafikia hata mahusiano yake pia. Yes, mahusiano yake pia yake ya pamoja na Shakibu wamekuwa wengi sana wakiyazungumza kwamba mtaachana tu, licha ya kwamba wenyewe bado wanadhihirisha penzi lao. Watu wengi sana waliamini kwamba hawana muda mrefu, na hayo yote Zari anayafanya kutokana na ile pressure anayoipata kutoka kwa Zuchu. Lakini tunaona Zuchu anaendelea na Diamond, lakini naye pia anaendelea na mpenzi wake Shakibu, na juzi kati hapo alikuwa kwenye White Party, na hata tarehe 22 pia this December wapo kwenye maandalizi na wanashirikiana, boyfriend wake anampa support. Kwa hiyo hata kama ukichukia wao bado ya kwao yanapita. Yaani wewe hata kama mtu akuchukie vipi, wala usigombane naye. Yaani the way unavyomjibu unazidi kumtengenezea yeye. Unazidi kumtengenezea yeye jina. Ama the way unavyomzungumzia, unajua kuna wengine wanakuchokoza tu ili mradi uanze kuongea zaidi huko mitandaoni. Kama kwa mfano Zari akimjibu Mange, Mange anapata cha kuzungumza. Yes, kwa sababu jina la Mange linakuwa lina trend huko, Mange, Mange, Mange. Kuna wengine wanachokozaga ugomvi kwa sababu wanajua hata kwenye comments za mastaa ukijaribu kupitia pitia, kuna wengine wanakuja tu na comment chombo ili mradi tu aweze kujibiwa. Sasa vile ukijibiwa, kuna wale zile page ambazo zinaposti vitu kama vile, mara kwamba post yako siku hiyo waki screenshot wakaiweka huko ikatrend, basi nao unajikuta boss, jamani nimetrend kisa tu nimemjibu hivi na Nandy kanijibu ama Zuchu kanijibu ama Zari kanijibu. Kwa ni vitu ambavyo wengi sana wanafanya vitu kama hivyo, lakini siku hizi Zari amekuwa si mtu wa kujibu sana. Yule adui yake mkubwa Mange, yani sielewi hata amepewa dozi gani. Yani hamzungumzi kabisa kabisa. Zamani ilikuwa ndio bifu kubwa hiyo. Kama kwa mfano hivi Zari ameposti kitu hiki, baada ya muda mchache unamuona Mange anaanza kujibu Mange, na hivi matokeo mengi siku hizi Zari anayafanya. Basi hii wiki ungekuwa ni Zari Mange, Zari Mange, lakini siku hizi amekuwa hazungumzungumzii kabisa. Huenda kuna kitu ambacho Zari alimfanyia huyu dada wa taifa Mange Kimambi, lakini sio kwa Zari tu. Nowadays amebadilika automatically. Tangu aweze kufungiwa ile kwa muda wa mwezi mmoja, si unafahamu page yake ilifungiwa ya Instagram. Lakini alivyorudi hata story ambazo anazipublish, yani kidogo anatumia heshima heshima, maana jambo kubwa lilofanya afungiwe ni vitu tu ambavyo alikuwa anaviposti ni kinyume na maadili ya Instagram na vitu vingine kama hiyo vinakiuka sheria. Kwa hiyo iko hivyo jamani, Zari anakuambia wale ambao wanamchukia maadui zake wakubwa ama wale ambao wanamchukia zaidi ni wale wale marafiki ambao yeye anakuwa anawazidi. Ni marafiki, yani hawatoki pale, wanamchukia ni marafiki zake, na ukitazama vile vile anakuwa amewazidi. Na kweli level ya maisha ya Zari, licha ya kwamba wengi wanasema kwamba anaringia urithi, Zari alishawahi kumjibu Mange, anamwambia unaniambia mimi naringia urithi. Okay, haya magari ambayo nimeyanunua sasa hivi kabla ya huyo marehemu, je, ni vyote ni vya urithi? Nyumba ninayoishi sasa hivi ni ya urithi. Lakini ndio hivyo, watu wanazidi kukandamiza kwamba oh, urithi, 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 wakati Zari the Boss Lady ilianza kuja hata kabla ya Ivan kufariki, kitu kama hiko, japokuwa sio kivile, ila ni mtu ambaye ana spirit ya kazi, anachapa kazi licha ya kwamba anasimamia miradi ya watoto wake ambayo wameachiwa na marehemu baba yao, lakini naye pia kuna vijishughuli shughuli anazifanya. Amebase sana kwenye entertainment, bana photoshoot hizi nini nini, yani ni vitu ambavyo anavifanya sana sana na ndivyo vinavyomuingizia pesa. Leo hii anakuambia hivyo, wale ambao ni maadui mara nyingi sana ni wale marafiki ambao amewazidi. Mtu hawezi akakuchukia bila sababu ya msingi bana, na mara nyingi wivu huwa unaanzaga hivyo hivyo. Achilia komenti yako hapo kwa Zari, kitu ambacho amekizungumza, naamini hata wewe pia unakiishi huko mtaani kwako. Unaweza ukawa na rafiki yako hivi pete na kidole, lakini ikatokea tu umeolewa ama umeoa. Wanaume wengi huwa wasnitch, yani ila sisi wanawake ikitokea tu mwenzetu umepata mchumba ama umeoa tayari mtu anaanza kukuonea wivu eti kisa tu mmesoma wote, mmecheza wote. Sasa mlitaka muolewe na mtu mmoja jamani, sasa mlitaka mwezi asiolewe. Watu wanaanza chuki na urafiki unaanza kuisha hapo. Ukipata tu kijikazi basi anaanza kukusnitch, urafiki unaanza kupoa taratibu. Hayo mambo yapo na Zari leo hii amekuja kukiongea hapo. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.